E bwana, baada ya mtu mzima Rajab Abdul Kahali Harmonize kufuta tattoo ya Kajala pamoja na Paula ambao alikuwa amechora kwenye mguu wake, pengine hii inamaanisha nini? Hii pengine inamaanisha kwamba sasa Harmonize yuko tayari kuanza maisha mapya na yuko tayari kuwasahau watu hawa, yuko tayari kumsahau Kajala Masanja na yuko tayari kuanza ukurasa mpya na kufungua ukurasa mpya wa maisha yake ya kuwa single au kuanza kufanya safari ya kumtafuta mpenzi mwingine. Hii ni baada ya kuachana na Kajala na walikuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu, lakini leo hii Harmonize amefuta tattoo ya Kajala na hii inaonyesha kwamba Harmonize sasa hayuko tena in love with Kajala. Harmonize sasa yuko na mambo mengine anayoyawaza katika akili yake, na Harmonize ana mpango wa kumtafuta mpenzi mwingine. Harmonize sasa anafanya kila namna awezalo kufanya ili aweze kumsahau mwanadada Kajala Masanja ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu baada ya kuachana kwa mara zaidi ya mbili na kurudiana. Harmonize ni mtu ambaye anapambana kila kukicha kuhakikisha kwamba anaweka alama katika muziki wa Bongo Flava. Ni msanii ambaye hachoki kupambana, ni msanii ambaye hachoki kufanya kila awezalo kulifanya ili muziki wake uweze kupenya katika anga za kimataifa. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize ni mtu ambaye hawezi akakuonea huruma, hawezi akakuonea huruma pale ambapo unamuudhi. Harmonize hili analithibitisha kwa mwanadada Kajala baada ya Kajala kuonekana kumdharau Harmonize na kuangalia maslahi yake binafsi badala ya maslahi ya Harmonize na pamoja na ya kwake. Harmonize ni mtu ambaye hawezi kusema uongo pale ambapo anapenda, na Harmonize mara nyingi alikuwa akisema kwamba anampenda dada fulani, anampenda mtu fulani, na Harmonize hili amelithibitisha kwa Kajala. Na mara nyingi Harmonize ni msanii ambaye haishiwi kiki. Harmonize ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye kila kukicha lazima atoe kitu kipya, lazima azue jambo jipya. Harmonize ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anatembea kwenye kiki, na hiyo kiki ndo inamfanya aweze kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize alifuta hiyo tattoo baada ya muda wa miezi kama miwili, naamini miezi kama mitano tangu aachane na Kajala. Na uamuzi huu wa Harmonize kufuta hiyo tattoo pengine unamaanisha kwamba Harmonize sasa yuko tayari kuanza mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine ukiachana na Kajala ambaye wamekwisha achana na kila mtu kwa sasa anaendelea na maisha yake binafsi. Harmonize yuko kivyake na Kajala yuko kivyake. Ikumbukwe kuwa pia Kajala aliwahi kuwa meneja wa Harmonize pale Konde Music Worldwide, ambapo aliweza kufanya kazi ya kuwa meneja wa Harmonize kwa muda mrefu kidogo, na baadaye walipoachana Kajala akafungasha virago vyake akaondoka na akaenda kuanzisha maisha yake binafsi, na akaenda kuanzisha maisha yake kwa namna ambavyo anajua yeye bila kuwa na mwingiliano au ushirikiano na mwanamuziki huyu wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Harmonize Konde Gang Worldwide, au ukipenda pia waweza kumuita Jesh. Ijulikane kuwa pia Harmonize kwa sasa anamfuatilia mtu ambaye anajulikana kwa jina la Miss Kubando, ambaye huyu ni mwanadada fulani hivi mrembo mwenye umbo lililoshiba, na Harmonize kama kawaida yake hupendelea sana mashangazi, na huyu dada pia ni lishangazi fulani hivi ambalo lina mwili mkubwa ambao Harmonize mara nyingi huvutiwa nao. Harmonize kwa sasa ametangaza kwamba yuko single, lakini pale atakapopata mtu wa kuwa naye atatangaza rasmi na basi ataweka hadharani. Ijulikane pia kuwa mwanamuziki huyu anajulikana kwa jina la Rajab Abdul Kahali ni mwanamuziki ambaye watu wengi Watu wengi sana humfuatilia jinsi ambavyo anafanya mambo yake ya kimuziki, jinsi ambavyo anaendesha muziki wake, jinsi ambavyo analeta kiki, jinsi ambavyo anafanya kila aliwezalo katika kupush muziki wake, jinsi ambavyo anapambana katika kukuza muziki wake binafsi upenye katika bara zima la Afrika na duniani kwa ujumla. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Hasa swali ambalo watu wengi wanajiuliza kuhusiana na swala hili la Harmonize kufuta hiyo tattoo ya Kajala, pengine ni kwamba je, Kajala anaweza akaomba msamaha kwamba Harmonize asifute hiyo tattoo na badala yake waweze kurudiana? Hili linawezekana kutokana na jinsi ambavyo Kajala anampenda Harmonize, na huo ndio ukweli. Kajala anampenda Harmonize, lakini ilibidi tu watengane baada ya kuonekana kuwa kuna tofauti kubwa zilizojitokeza kati yao, na wawili hawa ikabidi waweze kutengana na kila mmoja akabidi aendelee na maisha yake binafsi pasipokuwepo na mahusiano yoyote ya kimapenzi kati ya wawili hawa. Of course Kajala anaweza akamwomba msamaha Harmonize na akatamka neno nisamehe, na hili linawezekana, na kwa jinsi ambavyo Harmonize pia alikuwa anampenda zaidi na alikuwa akimthamini zaidi Kajala, hawa watu wanaweza wakarudiana na wakaanzisha au wakafungua ukurasa mpya wa mahusiano kati yao na maisha yakaendelea bila tatizo lolote. Hii ni Bongo News, the best media.